Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikukumbushe na nikufundishe dalili 10 Mungu anakaribia kukubariki. Ukiona hizi ishara 10, jua Mungu anakaribia kukubariki. Ukisoma Wafilipi 4:19, nasoma kwa jina Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba na Mungu huyu anihudumiaye atawajazeni kila mnachokitaji kwa utajiri wake na kwa utukufu tuliopewa katika Kristo Yesu. Lakini pia ukisoma Mithali 10:22 anakuambia hivi kwamba baraka za Bwana hutajirisha mtu wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani huzuni nayo. Kwa hiyo ukiona dalili hizi 10, jua Mungu anakaribia kukubariki. Cha kwanza ni amani. Ukiona una amani ya moyo, ukiona una utulivu, ukiona moyoni mwako hauja panic, unamwamini Mungu wala huna wasiwasi, hata kama muda mwingine unapitia changamoto, lakini moyo wako umetulia wala hauna wasiwasi na mashaka, jua hiyo tarehe ya kubarikiwa inakaribia. Lakini cha pili ni kibali. Ukiona una kibali, favor, tunasema ni favor. Hii ni ishara ambayo itakupa upendeleo kila mahali, kila sehemu na kila wakati mbele za watu. Unashangaa mambo yako yanaanza kwenda, unashangaa watu wako tayari na wako radhi kukusaidia. Ukiona hivyo, jua baraka za Mungu zipo mlangoni zinakaribia. Lakini cha tatu, unashangaa ni kutokuwa na habari mbaya. Ukiona umebeba habari njema, habari za furaha, habari za mafanikio, habari za kustawi, habari za mema kwa watu, jua umebeba baraka. Ukiona umebeba furaha kwenye maisha yako, jua umebeba baraka. Kumbuka habari mbaya ni habari za shetani. Habari mbaya ni habari za yule mwovu. Kwa hiyo basi, ukiona wewe maisha yako yote umebeba habari njema, jua Mungu yuko mlangoni mwako anaenda kubariki. Lakini cha nne, unashangaa unaanza kufurika kwenye rasilimali, unaanza kuongezeka, unaanza kupata vitu, kupanda viwango, labda ni biashara inaanza kwenda vizuri. Unashangaa ulikuwa unafanya kazi au huduma au chochote kile ulichokuwa unakifanya, unashangaa kinaanza kupata kibali. Lakini tano, unashangaa unaanza kuwa na afya njema. Kama ulikuwa na magonjwa yanaanza kupona, kama ulikuwa na matatizo ya kiafya yanaanza kuondoka, unaanza kujikuta unatengamaa, basi jua hapo Mungu anaenda kubariki. Lakini hata kama muda mwingine ulikuwa unashangaa afya yako inaanza kuwa vizuri. Lakini sita, unashangaa unakuwa na moyo wa shukrani. Kumbuka Mungu huwa anapenda watu wenye moyo wa shukrani. Kwa hiyo ukiona unashukuru kwa kila jambo, unamshukuru Mungu, lakini pia unawashukuru wale watu ambao unakuwa unaishi nao, wanakufanyia vitu na washukuru, basi jua Mungu anakaribia kukubariki. Lakini saba, unashangaa unajitoa, unakuwa mtoaji, ni sadaka, ni misaada mbalimbali, unajitoa kwa watu mbalimbali. Ukisoma Luka 68, I mean Luka sura ya 6 mstari wa 38, hii itakuthibitishia kwamba unapotoa jua unaandaa kupokea. Unapotoa jua Mungu anakupenda. Unapotoa jua Mungu anazidi kutengeneza mapito yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba the hand that gives always receive, kwamba mkono unaotoa ndo huo huo unaopokea. Lakini ishara ya nane, unashangaa kwamba unapofanikiwa katika yote unayoyatia mkono wako. Ulishawahi kuona ukianzisha biashara hii inafanikiwa, ukianzisha hichi kinafanikiwa, yani kila unachokigusa, hata kama ukiungana na watu, yani wewe ulipoingia tu unashangaa watu wanafanikiwa, jua hapo umebeba baraka za Bwana. Lakini tisa, unashangaa unapokuwa ushuhuda, unapokuwa una ushuhuda wa mambo mengi makubwa ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako. Inawezekana ulikuwa ni mambo fulani fulani umeyapitia mwanzo, lakini unashangaa mara ghafla unaanza kupata vitu mbalimbali ambavyo si vya kawaida. Ulikuwa huna mme, unashangaa unapata. Ulikuwa huna mke, unashangaa unaanza kupata. Ulikuwa huna biashara, unashangaa mtu anakuambiaje njoo nikupe mtaji, au vitu mbalimbali vinaanza kutokea kwenye maisha yako vya kukutengenezea ushuhuda wa kimungu. Jua basi Mungu yupo anakubariki. Lakini 10 na mwisho ni uthibitisho kutoka kwa nabii, Au mtu yeyote, nabii au mtoa maono, au unaweza uone kwenye maono au kwenye ndoto.
Kumbuka, baraka za Mungu na taarifa za Mungu zinaweza zibebwe kwenye ndoto, kwenye maono, lakini pia kwenye unabii. Ukiona hivyo, basi jua ni Mungu anaenda kukubariki. Japo kwa manabii lazima uwe makini, ujiridhishe kwamba je, ni nabii wa kweli, asije akawa wa uongo kama Baali. Maisha yako hapa duniani ukiweza kugundua, kujua, kufafanua na kutambua ishara kama hizo, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Leo anza kutengeneza mazingira ya baraka ili Mungu akamimine baraka. Na mimi naomba kwa Mungu dakika hii akufungulie milango ya baraka, ukazidiwe na mambo mazuri, ukafanikiwa kuliko kawaida, na nyota yako ikang'are katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.